Teacher, jamani, teacher ni mtu ambaye yupo kwenye ndoa. Ni baba mwenye mke mmoja na kijana mmoja handsome kabisa. Hongera kwako bwana teacher.
Asante sana.
Wanandoa siku hizi bwana. Kia umekuwa na mambo mengi sana. Umepita kwenye mitandao ya kijamii. By the way, jana kulikuwa na dabi kubwa sana ambayo wengi tumeshuhudia Simba na Yanga.
Bonge moja.
Teacher ana upande wake, nitakuja kuwaambia siku moja.
Ni shabiki wa mpira mzuri.
Kwenye mpira situdanganye, kwenye mpira nakujua vizuri.
Mimi ni shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania. Na
Anatudanganya. Namjua vizuri, angalia tu usoni alivyokuwa na furaha.
Amkawi kunanilia kuturusha matusi, ila mimi ni shabiki wa mpira mzuri na shabiki wa muziki mzuri. Hivyo tu. Natoa tu maoni jamani. Mimi ni shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania.
Haya bwana. Sawa, teacher yeye ni shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania. Teacher, DC wa Instagram bwana. Mwijaku ndugu yako. Chawa ndio. Ni Simba lialia. Japo Simba sometimes hawamuelewagi, mara yupo GSM kikubwa maokoto. Sasa alisema Simba ikifungwa anatoa mke. Wataka kuchukulia masala bana. Muda si mrefu hapa tumeona ali kama yuko serious bwana, anaenda kuchukua mke. Kwa upande wako kama mwanaume, kwanza unaichukuliaje kauli ya Mwijaku? Hii ni beti ujue, ana beti mke. Ingawa amekuja kukanusha na wake wawili, sijui atatoa mdogo, hiyo la kwanza. Lakini la pili, vipi heshima ya mke? Heshima ya mke wa Mwijaku itabaki pale pale? Licha kama ataelewa mume wake ni mtu wa kutengeneza content kiuhalisia, heshima itakuwepo?
Asante kwa swali. Mimi hilo ndaliongelea kwenye engo mbili au tatu. Engo ya kwanza. Kwanza jana tulikutana na mpira, kioo cha mpira wa Tanzania. Jana of course bonge moja la mechi. Bonge moja la mechi. Si apart from matokeo, but jana tulionyeshwa kwamba nchi yeah, yani tuliwaonyesha Afrika Mashariki na Kati, even hata Afrika Kusini kwamba Tanzania we are coming kwenye ile top 6, sisi tunataka ile top 3 cream. Exactly.
Kwenye ligi bora.
Kama wewe kabisa. So pongezi kwa Simba, Yanga, TFF kwa uandaji kila kitu. Sasa tukija kwenye issue ya DC, kwanza mimi binafsi mpira ndaongelea kwenye engo ifuata. Mpira utani, mpira ucheshi, burudani, hivyo. Kitu pekee duniani ambacho kinaweza kuwakusanya watu pamoja wenye itikadi mbili tofauti ni mpira. Bro, so mziki wala. Mpira utakutoa wewe una njaa, itakutoa wewe mimi adui yangu, tukakaa chini tukacheza, tukatoka draw, tukashikana mikono, then tukapiga story, bwana tuachane na vita.
Go United.
Ndakukumbusha vita vya Ivory Coast. Alomaliza vile vita nani? Didier Drogba, baada ya kuwaambia tunaomba kucheza mechi kwenu. Na jamani, baada ya kushinda ile game akampigia magoti wanajeshi. Wamekuja wameacha vita, wamekuja kuangalia mpira. Sawa? Akamwambia jamani, naombeni tuache vita. Sisi wote ni ndugu. Vijana wetu tunaangamia. Wajuba alitupa silaha chini. Mpaka leo Ivory Coast ile maisha yako. Hiyo ndo nguvu ya mpira. Na mpira pia ndo kitu cha kwanza duniani kinachoweza kuharibu amani ya nchi yoyote. Kwa nini? Kwa sababu mpira umebeba hisia za watu. Sielewa kwa nini mpira yani ni kama ukiondoa Mungu, wazazi, burudani mojawapo ambayo imekumbatia mamilioni ya watu duniani ni mpira. Sielewa. So na ndo maana huwa naelewa sana na ni FIFA kwa nini walizuia interaction ya serikali kwenye mipira.
Ni imani kabisa kwenye
Walikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu walikuwa hawataki mgongano wa sijui umeelewa.
maslahi
Wao wanaamini wewe shabiki wa Chadema, wewe shabiki wa CCM, ukija kwenye pati la mpira. Ndio maana ukimwangalia Mbowe, ukimwangalia Ali Mamdee, Esther Bulaya, Lissu, ni Yanga alikufa, Yanga alialia. Fatuma Karume, Yanga alialia. Lakini ukija huku ukija Majaliwa, Tulia Ackson, sijui mbunge Simba lia, Mzee Magufuli, Simba, si umeelewa?
chama
Kwa nini mimi si kwa Ndugai? Kwa hiyo maana yake ni kwamba when you speak about football, itikadi za kisiasa nitakazikai. Ndio maana nchi yote itakayoingiza siasa kwenye mpira inakula ban kama ilivyokuwa kwa Kenya. Na ukikila ban maana unarudisha mpira wa maendeleo nyuma. Kwa hiyo mimi binafsi naongelea mpira kwenye engo hiyo hapo. Mpira utani, tutaniane, tucharuane, na hususani when you speak about Simba and Yanga, yani mtu na mtoto wake, ndio that's why wakaita watani.
wajadi, sio maadui.
Unakuta ndani Unakuta ndani na kuna kauli fulani imekaa katikati hapa, wachambuzi na wasoka walikuwa wanatumia wapinzani wa jadi. Oh, sisi sio wapinzani, sisi ni watani. Mimi nikufunge nikucheke, ukinifunga mimi kesho nicheke. Hivyo maisha. Nikuvalia na kijora kama wale washikaji wa Kigoma wale, unakuta jana Simba kafa jana, jomba leo utabugizwa, utanunuliwa chakula hicho ule ukimaliza utapakoza unga masizi nini. Burudani. Ndivyo Simba na Yanga ilivyoumbwa. Kwa nini ilikuwa hivi? Kwa sababu Simba na Yanga imeanzishwa na watu wa aina hii. Na kusudio lao wao halikuwa mpira, kusudio lao lilikuwa kuikomboa nchi. That's why wale wakaitwa watani wa, sio wapinzani wa. Simba ni tofauti na Barcelona na Madrid. Au ni timu zinazotokea miji miwili tofauti. Simba ni tofauti na Manchester United na Liverpool. Simba ni tofauti na Soweto Derby, I mean. Soweto Derby yenyewe ni watani wa jadi. Kwa sababu wote wanatokea mji. Unasema mpinzani wa jadi. Yani let's say Simba angekuwa anatokea Mwanza, huyu anatokea Dar es Salaam. Hata kwenye uanzishaji wake wale wameanzishwa kivyao na kivyao. Unaweza kuita wapinzani wa jadi. So binafsi mimi mpira nachukulia. Sasa vitu pekee ambavyo mimi binafsi kwa mtu ambaye anajitambua kama kitu chochote hutakiwi kukipenda to the maximum. Si umenielewa? Mpaka na yeye ndio maana anakwambia ogopa sana ukiwa na furaha usitoe maamuzi, na ukiwa na huzuni usitoe maamuzi, kwa sababu maamuzi utakayotoa ukiwa na furaha mengine hatotekelezeka. Ndio wanasiasa hapo, turudi kwa wanasiasa. Ukija una huzuni utakuwa unakumbuka tu, nimepoteza kitu changu, hela yangu. Hivyo bro, umepoteza milioni 10 hapo. Sisi tutaanza kufikiria nini? Tutakuwa tunaanza milioni 10. Ndio hivyo. Hivi huyu mpumbavu kaniibia yule. Kumbe unamdhania, kumbe wewe mwenyewe uzembe wako uliziacha sehemu. Si umeelewa? So mind hiyo kwenye hizi kauli mbili, ukiwa na furaha sana usitoe maamuzi au ahadi, na ukiwa na huzuni usitoe ahadi mbili. Zitakuja kukukosti. Nakumbuka Uganda hapo kuna mambo aliweka ahadi ya nyumba, nyumba ikaondoka. Sawa. Sijui kuna mwamba ametumwa pesa benki na bosi wake akake benki karibia dola 50,000. Sawa. Mwamba Arsenal anacheza siku akambetia.
Ikaondoka.
Alikuwa Arsenal sijui na Man City. Mwamba kafa akajinyonga. Sio madhara hayo. Sasa Mwijaku alitoa hiyo ahadi kwa sababu alikuwa na furaha sana. Na sio Mwijaku tu. Kuna Mwijaku tumuongelee DC wa Insta, afu tutakuja kumfanisha na shabiki mmoja wa Yanga, mzee wa uchawi uchawi anajiita. Anakuja na vituko vituko, maana mimi nikate mkono, nikate sikio, hata shetani wa Yanga. Zile ahadi sio. Alafu kwa hiyo Mwijaku kinachomkosti, mimi binafsi naamini alikuwa akiongea vile katika utani. Unajua kwenye hizi timu zetu kuna kitu kimoja ambacho watu wengi ukweli. Naweza kukwambia mimi let's say shabiki wa Yanga. Nakwambia wewe mimi unanifunga, mimi nakupiga wewe goli 7. Lakini kiuhalisia najua kabisa hii Simba ya moto, ile Simba kina Miquissone ile imeshinda ubingwa mara 4 mfululizo, unasema mimi nitakufunga wewe. Ngumu. Bro, kwenye dabi Simba na Yanga, Simba hata akiwa kwenye ubora kiasi gani, lakini hawezi kumfunga Yanga ambaye ni mbovu.
Hawezi kumdharau.
Ile Yanga ambayo ni okota okota miaka 4 Simba anachukua ubingwa, Simba hajawahi kuifunga kwenye ligi. Ila zaidi ikachezea mechi hizi, kadraw hizi, Simba kamfunga Yanga goli 4, kamfunga Yanga 1 kwenye mechi za FA. Ile Yanga potapotea ile ya bakuli ile. Si umeelewa? Taasisi kwa nini kuna utofauti kati ya wachezaji wa hizi dabi? Wachezaji wa Yanga huwa wanakuwa kama wamekunywa maji ya bendera. Si umeelewa? That's why wanakuwa wana spirit, fighting spirit ya kufa. Wewe angalia hata Yanga wanaocheza sasa hivi. Yanga wanacheza wachezaji kama timu ya kwao vile. Si umeelewa? Yeah. Kwa hiyo Mwijaku yeye alijua kabisa, mimi naamini alikuwa anajua kabisa ubora wa Yanga. Na sisi tunajenga Simba, tunajenga kikosi, ni vitu viwili tofauti. Si kwamba Simba na wachezaji wabaya, wachezaji wazuri sana, lakini alikuwa anajua. But kutoa ile ahadi, I thought alikuwa na furaha imezidi kipimo. That's it. Yeah. Lakini cha pili, unajua sometimes akufukuzia akwambia toka.
Maana gani hakufukuzae akwambii toka. Kwa maana Mwijaku anamtimua
Inawezekana mke wake, amemchoka mke wake, sasa akawa amepata jiko jingine. Unajua siku hizi bwana, sikufichi, kuna scenario moja mwanasayansi mmoja nimesahau kumnukuu, aishawahi kusema kabla hujaoa hakikisha ushamaliza vitu vyako vyote ndo uoe. Kwa nini?
Kwa sababu kubwa hii bro, wanaozaliwa kila siku ni wazuri kuliko unaoona. Yaani umeona wewe mwanao alivyo, ukija kuwa na shemeji. Yaani wewe utakuja kuwa na shemeji, ukizaa mwanao, wewe unaitwa handsome, mwanao atakuwa handsome mara 100 kama kiume. Kama mkeo unamuona beautiful, basi mwanao atakuwa most beautiful kuliko mkeo unavyomuona. Kwa hiyo wazuri hawa wanazaliwa kila sasa. Unapoingia kwenye ndoa, ile ni jukumu ambalo unatakiwa umeshatua mizigo yako yote, kama madhambi yako yote ushachana nayo. That's why unakuta hizi kauli za mwanaume atosheke na mwanamke mmoja, hapana, limbukeni tu, lakini mtu anataka kufavor. Simbele. So kwa nini akufukuza atoke? Inawezekana moja ukaona jiko jipya bichi bichi. Sio tena vijenzedi vya 2000, hizi vya moto.
Lakini watu wanasema Mwijaku anampenda sana mke wake.
Ah, bro. Hivi ushaona kuna clip Mwijaku kashare amegombana na mkewe?
Na hakuna.
Unapotoa vikombe kabatini vigongani? Basi wewe sio mtu. Ukitaka kujua hilo muulize hata yule mbeba mayai. Huwa anafikisha yote yamekamilika, yanavunjika. Kwa kuna vitu vingine ni within the family hauwezi kuvishare. Wewe ushakuta mimi niko na shemeji yako hapa nimegombana naye. Ila kila siku tunashare. Unakuta sikio tumechuniana huko ndani, lakini ukija wewe tunaficha. Tunacheka, tunasapotiana fresh. Kwa sababu ndo alivyofunzwa na ndivyo nilivyofunzwa. Sisi ni wakubwa. Wewe umenikuta mimi na tabia zangu nishakomaa huko. Nimetoka huko Mirembe huko sijui pengine nilitoroka hata huko Mirembe sijui. Yeye ametoka zake huko Uchugani huko, mimi tumekutana huko karibia wa huko Uchagani, mimi nimelelewa Pareni huko. Pengine kaka zangu nilitoroka hata Mirembe, nishaka zangu hata Sedo, wapi Soba huko. Lakini ndo vile kuvumiliana, ndio maana ndoa uvumilivu. So bro, akufukuzaye akwambia toka. Hiyo kauli anayo pia Diamond anaitumia sana. Wewe ushakuta Diamond kuna mwanamke ambaye ameachana naye, shamwambia wewe toka sikutaki.
Mwambia na kuchapa matukio unaondoka mwenyewe.
Basi. Kwa hiyo mmoja wapo naweza nikaichambua kwenye kwamba inawezekana jamaa amekutana kitole kijenzedi cha mwaka 2000, basi aje kachanga mambo balaa. Kwa hiyo hiyo engo nyingine. Lakini la tatu tukija kidini. Mimi nimepita kwenye maadili ya Kiislamu kidogo. Kitendo cha kuweka rahani ndoa na kusema uchukue mke wangu, maana yake tayari mwache, natakiwa uende msikitini mkaandikishane taraka. Ile sio wako tayari, maana yake umeshaachia ile kitu. Lakini pili, hapa hapa kukujazia Mwijaku anasema ndio, alisema mimi Ally Kamwe hajachukua mke wangu. Yanga akishinda Ally Kamwe hajachukua, hakusema mke gani. Sasa yeye kasema wanawake Sasa hizi up to Ally Kamwe, yeye Mwijaku akatambulisha wake zake wote wawili pale mba.
wawili.
Alafu hizi up to Ally Kamwe, yeye achuzi sasa, mimi namtaka Alice, amtaka huyo sijui Rabia, sijui alomtaka yeye. Hauwezi ukasema mimi nilimwekea Rabia, no? Ukusema, ungesema kwamba nilimbetia Rabia direct. Kwamba bwana nilisema mimi mke nitampatia ni Rabia huyu hapa.
Yeye alisema mke.
Yeye alisema mke.
Kwa Ally Kamwe na uhuru.
Ana uhuru akafika pale, andae Range Rover yake vizuri aende. Akafika pale akutane pale na bibi Alice na kile kiuno. Wao watoto wa Gen Z wanaita nyashi. Ai ai ai. Afu na huyo Rabia sasa yule ni modo. Ally Kamwe ndo achague. Anataka Fuso au anataka Scania.
Naona Ally Kamwe kapata support kubwa kabisa kwa mashabiki wa Yanga kwamba hawataki kumwacha aende mwenyewe, wako tayari kumsindikiza popote pale.
Sasa kibaya zaidi Mwijaku alichokisahau kwamba Ally Kamwe hana ndoa.
Na kweli hana ndoa.
Ni bachelor yule. Ni bachelor. Sasa amemsaidia kabisa.
Kama anasema hii ni ndoa nimepata bila mali bila nini, nichangieni tu ndugu yangu.
Pale mstaafu kiapo mimi na wewe mpaka kufa, mpaka kufa. Haya saini bwana, umempa talaka, kaka saini hapa, mimi ndo mshemeji yako kwa jele. Imeisha hiyo.
Mambo bwana.
Sasa Alianza kufikiria kuandaa harusi.
Mipira hii.
Sijui kamati, sijui nini nini. Ah, wewe hela nyingi sana. Sasa hiyo hela inakaa kwenye kibundo. Mama njoo ule maisha huko, ile hela harusi utakula huko.
Utakula huko.
Japo sasa tukija kwenye ngo ya mwisho tu tunaangalia na vitu. Tuishie kubeti kwenye pesa au maybe vitu kama let's say magari. Ila nashauri msibetie nyumba kama unajua unayo moja. Ya vizuri.
Kama magari, ila most mimi naomba wachezee kwenye pesa tu, kwa sababu kwa according kwa Mwijaku hakuna dini ambayo inaruhusu kamari.
Yeah, yes.
Hakuna. Si Christian, si Muslim. Hakuna dini inaruhusu kamari. Kwa hiyo hata ukija kwenye upande wa kidini pia protocol tukifuata, Mwijaku amekosea. Maana Yesu Muislamu. Yeah, sikapingana na maandiko ya dini, lakini kibaya zaidi kambetia nani? Mke. So ukija kiuhalisia, mimi napenda kutoa tu ushauri katika kubeti kote, waishie kwenye pesa tu, kwa sababu wanaweza kaitafuta. Waishie kwenye pesa, akitoka akienda kukutana na Doto Magari wakapiga donation ya gari ya kuuza, watapata hela, ila sio kwenye familia. Unajua pia kumhusisha familia sometimes think unaonyesha dharau mbele ya familia yako, even though hatujui unaishije wewe na mkeo, even though kuna utani to the maximum. Kwa mfano mimi shemeji yako nataniana naye sana, yani nadhani sijisifii, lakini naweza nikasema ukimfuata shemeji yako kumuuliza mtu gani unapenda kuongoza naye muda wote, atakwambia mume wangu.
Kwa sababu umemfanya amekuwa rafiki.
Exactly. One of my best friend ambaye since yani basi nashindwa tu kumuelezea watu one day, hata napenda nikutane kwenye podium moja niongee kuhusu issue za familia as if kwa sisi hawa vijana wa Gen Z kwenye huko, na mimi naweza nikatoa mchango wangu kidogo, so inaonekana ni dharau. Hebu imagine ni shemeji yako Mchaga wangu pale, Mnyolanda wangu ule, nimwambie mama nakubetia Yanga akifunga ule ondoka humu ndani. That's disrespect. Kwamba hivi wewe umeona mimi na Yanga, yani Yanga bora kuliko mimi. Kwa hiyo Yanga ikishinda mimi ndo na thamani ya Yanga. No, that's the mother of your kid. That's the mother of your family. Ukimuondoa Mungu wa kwanza duniani ambaye ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa pili duniani wazazi, ambaye mimi specifically nakwambia mama. Sawa. Naweza nikwambia Mungu wa tatu ni mama, mwanamke, mkeo, mama wa familia yako. Kwa nini? Sasa hivi mzazi wako yeyote, aidha umeumwa, mama hawezi kuja direct kwako. Ndivyo unaumwa. Unaumwa nini? Atamfuata mwanae wa kike. Aisee, huyu kwangu mimi alikuwa na shida moja mbili tatu. Vipi kwako saizi ana shida gani? Kwa hiyo mama anatarajia kucorrect information zako zote. Maana yule ni mama wa pili. Alafu kitu ambacho hatukijui, ambacho wengi hawajui kwenye familia, bro, kwenye familia wewe saizi ukija kuoa, mimi saizi nina watoto, nina mtoto wa kwanza, mke wangu kipenzi Gladness. Mtoto wangu wa pili Iran, yule unamjua Charlie, my son. Yeah, sielewa. The same to yeye huko wanapotoka, anakwambia nyumbani mimi nina watoto hao. Mtoto wangu wa kwanza Hansi, mtoto wangu wa pili Iran. Yaani sisi kifamilia tunachukuliana kama watoto. Yule ndo mama yetu mlezi wa familia na mimi ndo baba wao mlezi wa familia. So yeye ananiita mimi baba na mimi nitamwita yeye mama. Simuelewa. Kifamilia imekaa picha hiyo. That's why unamkuta mama nyumbani, mama mzazi anavyoenda kwa baba anapiga baba, tunafanyaje hapa? Haimaanishi ni baba yake mzazi. Anaweka cheo cha baba ili kuwafunza watoto kwamba this is your father. Any man upon you ambaye amekubali kushare with you one bedroom, kutengeneza product ya watoto pamoja, that is your father. Vivyo hivyo ndio maana unakuta baba naye akirudi anakwambia mama, nimerudi na hiki, mama hiki hiki. Why? Baba, he want to show you boys that any man who you remain you and you have a perfect chain family ya kuwa na watoto, whether hata hamna family, that is your mother.
Your mother or your dad.
Si umeelewa? So I will call mama, I have this problem, this, can you fix it? And he can say, daddy, I have this, this, can you fix it? That's it. That's the matching first of best friend. Kwenye family ndo naishi hivyo. So ukija ukisema la kuweka bondi mkeo wako mweka bondi mama, you won't be called father. Huwezi kuitwa baba, Mwijaku hawezi kuitwa baba Marichui without Alice. Alice is the mother of Mwijaku and Marichui. So when you say I'm betting for Mwijaku, for Alice or even huyo Rabia aloisema, that is disrespect. Utani uishie simu na yani kuwa na mipaka kwenye utani. Mimi mke wangu tulikuwa tunataniana tunasharuana hapo.
Mixa kupiga na vibao vya mapenzi mapenzi fresh, lakini tunacheka fresh na tunacharuana sana. Sijai kupa motion wendeni kwa like ukute Simba na Yanga anacheza. Alafu ukute vibe la shemeji yako. Ndio utajua hivi tuko kibanda umiza na matusi juu. Wewe anakosaje gari asisikii? Tusi. Hapo hapo hajari kama kuna watu nini hajari anajua furaha.
Ya mpira.
Yes, umeelewa? That's it.
Sasa
Na jana nilibeti pia na mke wangu. Aliniambia Simba atashinda 2-1. Nikamwambia Yanga anashinda. Kiasi gani mimi siwaambia.
umekula jana.
Nikamwambia tunashinda 5,000 5. Nikamwambia asante, elfu nikumbushe. Nani nikachukua 5,000 yangu.
Ah, sikutaka kuibua kesi.
Nimekumbuka saa hizi. Yaani nimekumbuka.
Kumbe kuna mtu anadaiwa 5,000.
Nimekumbuka sana.
Okay, nadhani hii ni moja kati ya video ambayo tumezungumza kwa urefu, lakini kama unasikio, haijalishi umeoa, hujaolewa ama hujaoa, nadhani kuna funzo kubwa sana, na bahati nzuri teacher amezungumza kwa mifano hai kabisa na ameweka wazi mafunzo ambayo ulitarajia yapate kwa shekhe msikitini ama upate kwa mchungaji kanisani. Nadhani leo tumeyapata hapa. Tunakumbushana maisha ni kuishi bwana, lakini pia kuelezana ukweli. So Mwijaku bwana, inabidi umuombe radhi mkeo kama Ally Kamwe atakupa nafasi ya kukuachia huyo mke bwana. Chochote teacher cha kumalizia?
Mwijaku bwana, cha kumalizia, usijiletee utetezi kwamba uliahidi mke una wake wawili, kwamba huyu ni Rabia, si sawa, una wake hao wawili.
Namjua
Tuonyeshe vitu vyao vya ndoa, afu wa present pale, kila mmoja ana cheti chake. Then mpe nafasi Ally Kamwe ndo wa kudecide ataondoka na Alice au Rabia. Wewe huna majukumu ya kumpangia kwa sababu ulitoa kauli yako mwenyewe kwamba na beti mke. Tena haukusema wake, ulisema mke, ukutaja yupi.
kwa mmoja. Ally Kamwe anaondoka na mmoja.
Mmoja Ally Kamwe yeye atamwacha gue na sisi wapambe tutamsindikiza. Hey.
Ally Kamwe na watu wengi wanaokusindikiza bana, wewe kafanya machaguzi. Hii ni Hatua TV. Kwa maoni, ushauri na jambo lolote ambalo unatamani kushare nasi, basi tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.